Ya kuingiza kwenye matatizo, wanatafuta sababu ya kutaka kukuangamiza, wanatafuta sababu ya kutaka kuchonganisha nawe na ndugu zako, wanatafuta sababu ya kutaka kukutanganisha na wakubwa zako, wanatafuta sababu ya kutaka kuhakikisha wewe hautapiga hatua kwenda mbele. Wako watu ambao mko nao, lakini wanatafuta sababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanatafuta sababu, wapo wanatafuta sababu kila siku, wanapanga mipango. Wako labda ni wawili au ni mmoja au ni watatu, wanaweka mikakati. Yawezekana ni kwenye ngazi ya juu, yawezekana ni kwenye ngazi ya kati, yawezekana ni kwenye jamii yenu, yawezekana ni hapa tulipo, yawezekana ni huko mtaani kwenu, yawezekana ni wapi, lakini wana mipango wanaweka. Kuna mambo ambayo umewazidi. Yaani ukiona mtu anakupiga vita katika maisha yako, kuna kete umemzidi, kuna nafasi au kuna pointi moja umempita. Kwa hiyo kuna kitu amekiona kwako ambacho kinaweza kikamfanya yeye asipate nafasi, lakini wewe umepata nafasi. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kinasababisha afanye vita na wewe kwenye maisha yako, katika mapito yako, katika shughuli zako, katika maeneo mbalimbali, anafanya vita na wewe. Kwa hiyo anataka hiyo nafasi yako usiendelee kuimiliki. Kwa hiyo anataka hayo maisha ulionayo usiendelee kuwa nayo. Yawezekana una maisha mazuri. Unajua kuna watu wengine wanaonea watu wivu kwa sababu tayari mtu kajenga nyumba, huyu anakuonea wivu. Kuna mtu tayari alikuwa na gari, hana gari leo kapata gari. Kuna mtu alikuwa hana mke leo kaoa. Kuna mtu alikuwa hana watoto leo kapata. Kuna mtu alikuwa hana kazi leo kapata. Kuna mtu alikuwa hana hiki wala leo kapata. Kwa hiyo wale, kuna watu wako nyuma yako ambao ni maadui, hawapendi kabisa uwe na vitu hivyo. Hawakupenda uwe na vitu hivyo ulivyo navyo. Hawakupenda uwe na maisha kama ulivyo nayo. Hawakupenda ufanikiwe kama ulivyofanikiwa. Kwa hiyo wanapanga mipango na wachawi, wanapanga mipango na waganga, wanataka wahakikishe maisha yako hayataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asaidie. Yaani wanapanga hata huko vijijini wapo. Yawezekana ni marafiki zako kabisa, yawezekana ni ndugu zako kabisa, yawezekana ni watu wa namna gani kabisa. Yaani wapo wanapanga mipango. Walisema huyu hatavuka, walisema huyu hataenda, walisema huyu hatafanikiwa, lakini matokeo yake wameona umeanza kupiga hatua, unaenda. Wameona umeanza kupiga hatua. Leo ulikuwa huna nyumba, umeanza msingi. Leo ulikuwa hauna bati, zimekuja. Leo ulikuwa hauna gari, unayo. Ulikuwa hauna kapikipiki, unako. Ulikuwa hauna hiki, leo unacho. Sasa watu wale wanapoona mambo kama hayo, wanaanza vita, wanaanza mikakati ya kuhakikisha huyu mtu hataenda. Yawezekana hata ni mke wako, yawezekana hata ni familia ya kwenu, yawezekana hata ni ndugu zako, yawezekana hata ni marafiki. Yaani wako watu lazima, kwa sababu shetani hapendi kuona mtu amefanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo maadui zako hawatafanikiwa. Lakini siri hii iko hivi. Ni kwa nini hawatafanikiwa? Kama utakubali kumpa Mungu, kwa sababu muda, yani kama tungeendelea hapa, huu ujumbe ni mrefu sana. Ningeweza kuchukua risali zima, lakini kwa sababu ya muda mimi ngoja nimalizie hapa. Ni mrefu sana ujumbe. Hapo tunakata kwa sababu ya muda. Siri hii ya kutokufanikiwa kwa maadui zako, kutengeneza, kukuangamiza au kukuharibia mambo yako ikoje? Siri hii iko hivi: utakapokubali kuwa upande wa Mungu, utakapokubali kuwa na Mungu kwenye maisha yako, utakapokubali kumkabidhi Mungu maisha yako, utakapokubali kumtegemea Mungu kwenye maisha yako, hayo ndiyo chanzo sasa cha maadui kufanya vyovyote wasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maadui watakapojaribu kufanya chochote hawataweza. Kwa sababu gani? Mungu ambaye ni mlinzi wa maisha yako yuko upande wako. Maandiko yanasema wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye tundu la simba. Lakini mle kwenye tundu la simba kulikuwa na simba alikuwa amewekwa mle ndani. Mtu aliyeonekana na makosa alitupwa mle ili auawe, aliwe na simba afe. Yaani ilikuwa hivyo. Maandiko tuliyosoma hapa yanasema hivi, afe. Lakini maandiko yanasema kwa sababu alikuwa hana hatia na alikuwa hana makosa, alipotupa kwenye ile tundu la simba mle ndani, maandiko yanasema Bwana akamtuma malaika wake akafunga wale simba midomo yake. Kwa hiyo hawakuweza kumla Danieli. Lakini wale wenye makosa wote waliotupa mle ambao hawana Mungu waliliwa, hawakurudi salama. Lakini yeye alishinda masaa 24, alafu asubuhi yake akaenda kutolewa akiwa mzima wa afya, hajapata dhara hata lolote. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumlinda mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaweza kutetea. Kumbe ukimgeukia Mungu unaweza kupata msaada. Maadui zako hawatafanikiwa katika mipango yao, katika misheni zao wanaweza kufanyia wewe, hawatafanikiwa kwa sababu Mungu amekuzingira pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ukitaka kuishi maisha unayotaka wewe ishi, lakini ujue Mungu atafika mahala atanyamaza, maadui zako watapata nafasi na watakuzuru, watakutendea mambo mabaya kwa sababu Mungu amemkataa.
Lakini ukimkubali atakuwekea ulinzi, atakuzunguka pande zote, atakupigania na maadui zako. Yeye atatangulia mbele yako, atakuwa askari, atakuwa kiongozi wa maisha yako, naye atakutetea. Kwa hiyo ukimkubali atakusaidia. Tuombe kwa sababu ya muda wetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Asante kwa sababu wewe Mungu unatosha. Baba, kwa dakika hizi chache ambazo tumepata kujifunza maneno haya, ninakuinua Mungu kwa sababu watu wamesikia hao, wakubwa kwa wadogo waliketi kwa utulivu. Mungu Mwenyezi, wamejifunza maneno yako Mungu, japo ni kwa ufupi. Somo hili lilikuwa ni refu sana Bwana Yesu, lilikuwa ni refu sana Mungu wa mbinguni, ambalo tungelipambanua kwa upana kwa sababu ya uwezo wako. Lakini sasa kwa dakika hizi chache, najua mwenye kusikia amesikia na mwenye kuelewa ameelewa. Basi Bwana Yesu, ninaomba umpe neema ya kugeuka Bwana, ili apate ulinzi kwenye maisha yake, ili umlinde Bwana, ili umtetee. Kwa maana Zaburi 34 na ule mstari wa 7 maandiko anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazukia mchao Bwana kuokoa. Maanake kumbe Bwana wakikugeukia, utatuma walinzi kwao, nao watawalinda na kuwatetea, wakiwaepusha na madhara mbalimbali na maadui ambao wanawazunguka kwa lengo la kuwatendea mabaya. Ninajua hawatafanikiwa hao wanaofanya mipango ya kuharibia watu maisha yao, mapito yao, shughuli zao na kazi zao na mambo mbalimbali wanayopanga kuharibia, hao hayatafanikiwa, kama vile ambavyo misheni ya kina ya mawaziri na maliwali walioipanga.